Waliondoka huko wakaanza kubebana, wanaletana misokoto, visu viko hapo, wanaletana, tumewaleta, tunaomba muwaombee, muwasaidie. Yani wamesahau kabisa wako kwenye hali gani. Na mnena huyu Yesu alivyo mzuri, hana upendeleo wala hachagui sura, hachagui kabila, haangalii huyu mtu ana matatizo gani, anavuta, analewa. Yani Yesu anawapenda wote. Mpe makofi ya shangwe na furaha, hapendelei. Yesu hana dini. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Yesu wote anawapenda. Hakuna dini anayoipendelea kuliko zote, hana dini. Yeye ni Mwokozi wa ulimwengu. Mpe makofi makubwa sana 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 sana. Yaani wote walikuwa wanamfuata Yesu kwa gharama zao, kwa vyovyote wanavyotaka. Ndio maana tukiombea hapa, hachagui huyu ni dini gani, ni dhehebu gani, anawasaidia wote. Hata kama sisi pia alitusaidia hivyo hivyo tu, na leo atakusaidia. Kwa hiyo alipoanguka huko wakamleta. Alipofika hapa kwenye kundi tunapofika, wahudumu tu ile kuweka mikono, mapepo yakamwachia, akaenda zake, yakaenda zake. Baadaye watu wanaondoka, wakashangaa yeye anazunguka zunguka uwanjani. Mbona wanaondoka wewe unabaki? Ondoka hapa, panalindwa. Hatutaki kuona mtu baada ya mkutano hapa. Hapakuwa na ulinzi mkali, asionekane mtu kwenye eneo la jukwaa wala vyombo. Yule dada hata anang'ang'ana tu. Vipi? Anasema mimi siwezi kuondoka, siachani na walokole. Nimeteseka sana. Kuna mambo ambayo nimehangaika nje ya nchi, nimehangaika Muhimbili, nimehangaika wapi, sijapata msaada. Lakini nilipokutana na nyinyi walokole nimepona, ni mzima. Nini kinakusumbua wewe? Akili zako. Ilibidi tutoke na wachungaji tuingilie hilo gumzo, tuingilie. Wachungaji walikuweko, viongozi wanaolinda na nani, tukatoka ofisini kusikia kuna kelele gani, mbona watu wanazungumza? Huyu vipi? Kwa nini anang'ang'ania nini? Asa mimi siondoki, nitakaa hapa hapa. Shida yako nini? Mbona hapa walali watu? Hakuna pa kulala hapa. Kila mmoja arudi kwake. Sasa nimeteseka sana. Nimepata shida. Waganga wamekula hela zangu. Mateso mengi nimekutana nayo. Lakini baada ya maombi haya, yani najisikia kama niko kwenye mbingu fulani. Yani niko salama salimini. Kweli kabisa Yesu wenu ana nguvu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nini kilikuwa kinakusumbua sasa? Anasema nilikuwa nateswa na majini mahaba. Waganga wameshughulika wameshindwa. Wachawi wameshughulika wameshindwa. Wanajimu wameshindwa. Wameshughulika wapi na wapi? Majini mahaba. Kila siku lazima nilale na wanaume watano. Kila siku ya Mungu. Nikikosa naenda kule, ndio anasema ndio sisi tunaosimama kule, unakuta tu na kinguo kidogo tu cha ndani, niko barabarani. Tukamwambia wewe hivi, hebu lete kitambulisho chake. Tukakuta ana nyota tatu za kijeshi. Na jina lake siwezi kusahau, anaitwa Tatu. Mbona wewe ni msomi? Wewe mbona ni mtu mkubwa? Anasema achana naye. Na mapepo hayajali una cheo, una heshima, una pesa, una chochote. Yanaweza kufanyia chochote, yakakuvuruga na kutibua dakika yote. Yaani kama una kinga inayoitwa Yesu Kristo, dakika yote, hata ukilala usingizi. Unajua hata ukilala tu, kuna wengine akilala hata mdomo anaacha wazi, yanaingia tu majini, yanaweza kaingia kama una Yesu ndani. Na sura nyingi nazo zitazama ni za watu wanaoacha midomo wazi wakilala, zinaonekana tu. Kwa hiyo ni rahisi kukuingia hata kama ukilala ukaacha mdomo wazi, yanakuingia. Hakuna kinga, hakuna Yesu, yanakuchezea. Ndio maana unasikia mara vitu vinatembea, mara hiki kinafanya hivi, mara hiki kinanisumbua hivi, kwa sababu huna Yesu katika maisha yako. Unahitaji Yesu. Hata jana nimezungumza, nimesema huhitaji dini. Dini unayo, huhitaji dini. Unayo dini nzuri, unayo dini kubwa, taratibu zenu ni nzuri, mipango yenu ni mizuri, kila kitu yani kwenu kiko safi. Huhitaji dini wala dhehebu, vyote unavyo. Unahitaji Yesu ambaye ni kinga ya ulimwengu. Bila Yesu huwezi kufanya chochote. Na Biblia inasema Yesu Kristo ni njia, kweli na uzima.
Mtu hawezi kufika mbinguni bila Yesu Kristo. Huwezi kufanya chochote bila Yesu, hata ufanyeje. Kwa hiyo tukasema, wewe dada, sasa vipi tunafanyaje? Sasa mimi ndio mimi nitalala tu hapa, maana nikilala huko kuna mwanaume yuko wa saa 2, yuko wa saa 4, yuko wa saa ngapi, lazima waje nyumbani. Usione watu wanaishi wanatembea hivi, wana mateso. Usione wengine wamekaanga nywele, wengine wamechemsha, wengine wamepika, wengine wamebanika, wana taabu. Yaani katika kujifariji tu hii, kutaka kujipa moyo. Watu wana shida, wana mateso. Ni katika tu kujipa moyo, watu wanateseka. Kuna wengine hapa tukiondoka hawalali nyumbani usiku, hawalali. Wengine wanalala ufunguni masharti. Mwingine ni mtu mmoja mfanyabiashara mkubwa, nikamgundua hapa hapa Dar es Salaam sana. Magari hakuna mwenye magari kama yake wakati mmoja. Alikuwa